Mic has a problem, hapo vizuri kabisa.
Okay.
Ehe, okay. Kwanza ngoja tuanze.
Nina ugonjwa wa Kiingereza kwanza.
Ugonjwa wa Kiingereza ukoje?
Eh?
Ugonjwa wa Kiingereza.
Yaani si Kiingereza tunakipunguza kidogo.
Kwa nikipunguze.
Eh, unakipunguza kidogo.
Basi sawa, usijali. Kwanza Clam ni nani kwa Mtanzania ambaye hakufahamu vizuri?
Sawa tu.
Umetokea wapi, umri wako, kabila, ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, ile biography kidogo. Alafu tutazungumza kuhusu gari yako, tutazungumza milioni 43 ulizozipata on YouTube, tutazungumza ukaribu wako na Justin Bieber kupitia Vevo na vitu vingine.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Pwani, Kibaha, Mlandizi.
Okay. Okay.
Nina umri wa miaka 21.
Ah, very young.
Yeah. Kwa hiyo ni makua na mdengereko.
Ama kuwa na mdengereko. Okay.
Yeah.
Bado mdogo, miaka 21, mdogo sana.
Ni mkubwa sana, miaka 21 mkubwa.
Wengine sio wakubwa zaidi yako. Mtu akisema una miaka 21 lazima kidogo ni still young na unafanya vizuri.
Yeah, ni kweli.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Na wazazi wako wote wawili wapo?
Yeah, wote wapo hai na wapo pamoja.
Okay.
Yeah.
Umejisikiaje kuwa comedian ambaye bado wazazi wako wote wako hai na wote wako pamoja? Maana kumekuwa na tatizo la watu kuachana, divorce, kupeana talaka, lakini unasema wazazi wako wote wako hai na wote wako pamoja. Wewe as a comedian, lakini pia kama mwanaume unajisikiaje labda hiyo?
Mi najisikia faraja sana ukizingatia sisi kwetu ni mazingira ya dini sana.
Okay.
Yeah, sisi kwetu ni tumeshika dini sana kiasi kwamba mpaka kuna kipindi mama yangu ndo alikuwa anamlazimisha baba yangu aoe mke wa pili.
Really?
Yeah.
Ah, your mother is one of a kind. I would never accept that. Unasema ningekuwa kwenye hiyo situation ya hivyo, lakini siko kwenye mambo ya masuala ya ndoa by the way.
Yeah.
Lakini nataka kujua kwa nini mamako alimlazimisha babako kuoa mke wa pili.
Yeah, ni sunna, ni sunna. Kwa hiyo alitaka afuate sunna, ambia oa mke wa pili. Uenjoy maisha.
Your mother is funny. Na akaoa.
Oh, alioaga lakini kuna vitu vikatokea, wakaachana, akaendelea kubaki kuwa na mama tu.
Kwa mpaka sasa hivi ni mama yako pekee.
Mpaka sasa hivi kuna mama.
Unahisi kwa nini alioa mke wa pili akamwacha akarudi akabaki kuwa na mama yako pekee?
Siwezi nikafafanua sana kwa sababu ni mambo yao wao binafsi, unajua si wengine tutabaki kwa watoto tu.
Family matter. Okay.
Ya, tunaona kwa taswira ya nje. Kwa ya ndani wanajua wao wana ndoa.
Kwa taswira nje ulikuwa unamuona mamako mwingine akiwaje?
Wanamuona poa tu, yuko fresh mzuri tu.
Alikuwa akusumbui chochote?
Alikuwa sumbui lakini tu ilikuwa ni labda alikuwa na ushawishi sana kwa vijana.
Okay.
Alikuwa na ushawishi sana kwa vijana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichopelekea nadhani hata baba kuweza kumwacha.
Ushawishi vipi?
Tena alikuwa ni bado mdogo sana.
Alikuwa mrembo?
Alikuwa mrembo afu mdogo mdogo sana na mavazi aliyokuwa anavaa basi ilikuwa ni ugomvi. Baba akawa ameachaga kwenda kazini, kwa akawa anamchunga sometime anampeleka sokoni. Kwa hiyo zilikuwa ni vitu fulani hivi za ovyo. Yeah.
Akaona mwenzangu hatuwezani, kwa heri.
Akaona da sasa hii changamoto kiasi cha kwamba mpaka aliyumba kidogo kiuchumi.
Okay. Kwa inayumbisha kiuchumi pia hiyo.
Inayumbisha.
Babako sasa hivi akikuona maarufu kwa kwenye interview hii na ile na ile, na anakuwa anajisikiaje labda? Walikuwa supportive wewe kufanya comedy?
Kama unavyojua familia zetu, kwanza wakati unaanza huwezi ukagiwa support, lakini wanapoona mtoto amekazia na huenda akafanikiwa kupitia hiki anachokifanya, kwa hiyo support inaanzia hapo.
Inakuja.
Kwa hiyo wazazi wangu walianza kunisupport walipoona nimeweka msimamo na ninachokifanya.
Really? Nice, very nice.
Yeah.
Milioni 43 umezifikisha vipi on YouTube kwa mwezi mmoja tu wa September?
Yeah. Mimi nimeanza kufanya YouTube muda sana unajua. Nilijitafuta ki Instagram, lakini nikaona nafanya sipati chochote kile. Na ndio maana tukiangalia watu wengi makomedian wa Instagram wana majina makubwa lakini pesa hawana.
Hawana.
Kwa hiyo nikaona da sasa hii ni changamoto kwa upande wangu. Kwa hiyo nikaamua kuhamia YouTube. Wakati nafanya YouTube tangu 2017 hiyo nafanya. Kwa hiyo nafanya na hizo ni video. Kwa hiyo video zinakuwa ni nyingi, na kawaida ya YouTube ni kwamba video unaweza kuifanya hata mwaka ulioisha ikaja ikabutuka mwaka huu. Unajua ikaendelea kupiga viewers.
Okay.
Kwa zote zinaorodheshwa pale.
Za kipindi hicho, kipindi gani, alafu ndo naitwa toto ya huo mwezi.
Okay.
Yeah.
Na mwezi huu umeingiza kiasi gani? Nimeona watu wamewatag TRA baada ya wewe kutaja the amount. Milioni ngapi umesema? Hiyo thamani yako ni bilioni ngapi kupitia hiyo?
Bilioni 2 pesa niloingiza YouTube. Tangu watu hawajaelewa kitu kimoja. Nimesema tangu nimefungua YouTube nimeingiza kama bilioni 2. Yeah, lakini bilioni 2 ni pesa ndogo sana. Na nimesema nimeingiza tangu nilipofungua YouTube.
Okay.
Na hiyo ni pesa ambayo mimi nimeipata kupitia YouTube. Lakini na pesa nyingi zaidi ya bilioni 2.
Okay.
Yeah, yani hiyo nimeipata kupitia YouTube. Yeah, nina vitu vyangu vingine vingi tofauti na yani yeah.
Na kuigiza. Ambavyo ni vitu gani labda? Maana ukiwa comedian ukasema bilioni 2 ni ndogo, au sio Onesmo?
Nina yeah.
Kwamba hii hela ni ndogo na zaidi ya hiyo watu lazima washtuke.
Yeah.
Na walivyotag TRA wewe ulijisikiaje pale? Na TRA wakajibu asante kwa taarifa.
Yeah, kwa sababu wananifahamu ni mwekezaji, kwa hiyo haikuwa na shida yoyote ile.
Kwa hiyo ni young and rich unasema, young famous and rich.
Yeah, na Jumatatu kuna kampuni yangu naenda kuizindua, nadhani watu wataiona.
Ya betting nimeona umepost.
Yeah, ya betting. Yeah.
Kwa hiyo you're really loaded.
Yeah, kweli.
Una hela kweli.
Nina hela yaani kwa nini watu huwa nikiwaambia nina hela wanakuwa hawaniamini? Sifanani eh?
Tunaamini, lakini wengi wanaweza kuona unatudanganya, unatupiga. Kwenye akaunti yako ya benki una shilingi ngapi?
Yeah, siwezi kutaja lakini nina pesa nyingi sana.
Kama kiasi gani cha haraka haraka? Zaidi ya hiyo bilioni 2
Yes. Yaani siwezi kukitaja lakini nina pesa nyingi sana.
ambazo umezipata ndani ya uigizaji na nje ya biashara zako nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nje ya biashara zako nyingine umeinvest kwenye nini hasa?
Nimewekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo nina ardhi sana, najihusisha na kampuni za kuuza ardhi hizi. Yaani nina vitu vingi nikianza kuvitaja watu ndio wataanza kusema sijui TRA hivi, TRA hivi, lakini watu wanajua kwamba kijana ana pesa, wanaonijua kiundani wanajua nadhani. Yeah.
Najua kama una hela. Na huwa unarudisha lakini ile VAT sijui.
Yeah, yani kila kitu, lakini vitu vyangu mimi navifanya kimya kimya. Ndio maana hata niliposema mimi ni bilionea, nina pesa, watu ikawashangaza. Lakini hao wasionifahamu. Kwa wanaonifahamu ni kawaida, wanajua okay, Clam ni ana pesa kweli. Haizikuwashtua hizo taarifa.
Okay.
Yeah.
Nice. Ah, hongera ati. Kwa hiyo kwenye ardhi umewekeza hasa mashamba au nini?
Asante sana. Mashamba, viwanja, nina hoteli. Kwa hiyo yani nina vitu vingi sana.
Una hoteli wapi?
Ni sehemu nyingi mpaka nje ya nchi. Biba unacheka.
Bwana, get serious.
Ni serious.
Nje nje una hoteli gani?
Yaani hebu kwanza nini kinafanya usiniamini labda?
Hivyo unavyosema nina hoteli mpaka nje ya nchi, kwa mtu ambaye anafanya comedy kuinvest, kuwa na hoteli, kumiliki hoteli nje ya nchi, kidogo lazima nicheke. Naona hapa huyu yuko serious au yupo kwenye kazi yake?
Mi ni tajiri sana, lakini changamoto ninayopitia watu wengi huwa hawaniamini, wanahisi ni natania tu muda wote. Na nahisi kwa vile tu nafanya comedy. Unajua comedy tunapitia wakati mgumu. Hata kwenye mahusiano pia unaweza ukamwambia mpenzi wako kitu cha serious, anahisi unamtania.
Kweli?
Na ndio unavyonichukulia sasa.
Kwa mpenzi wako unamwambia nini anahisi unamtania?
Sometime yeye mwenyewe unaweza kuta anakuja nyumbani, kitu kidogo, sasa mimi na slogan zangu zile, nataka chapati na maharage, nataka kwenda nyumbani, anaweza naye anakubadilikia, ameshakuja tena afu anakuambia nataka kwenda nyumbani. Yeah. Kwa hiyo ni vitu fulani tu, kwa sababu anakuona wewe ni mtu wa namna fulani hivi.
Kwa hiyo kazi unayo.
Yeah.
Nimefurahi kwanza kuwa na wewe, na kuna vitu vingi pia watu watakuuliza maswali wanaotaka kuuliza, na ni kitu muhimu sana ukawajibu, kwa sababu kiukweli umeinspire watu, wamepata mshtuko hasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kawaida wengi, even Nifa nimeona amecomment kwamba Joti has more views. Juju, Mrs. Don Fumbo akasema Clam he's doing really good right now, na ndio anaongoza for September. Yani whether people like it or not, ukweli unabaki kwamba kwa September umeburuza, si mchezo.
Diva sio Septemba. Mimi naongoza tangu mwaka juzi kwa macomedian. Lakini ni mtu fulani hivi kama na Yani navuma kama sivumi hivi, lakini mimi naongoza tangu mwaka juzi.
Wanasema wavumi lakini wamo.
Yani tangu mwaka juzi mimi naongoza. Yani imekuja tu kipindi hichi kama tu ndo Mwenyezi Mungu akasema haya watu wananili, lakini mimi naongoza tangu mwaka juzi naongoza.
Wakati wa Mungu wao wakati sahihi sana.
Yeah.
Bado sekunde ngapi matangazo ipige kwanza ili tuje kwenye interview kabambe? Bado ngapi unasema? Ah, ndio ile pale kule mwisho 40 eh. Kila watu watakuuliza maswali lakini mwenyewe nitakupigia maswali hapa.
Sawa sawa, na mimi nayajibu.
Ushawahi kwenda kwa mganga?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kabisa. Hujawahi kwenda kwa mganga?
Sijawahi.
Inasemekana hii tasnia yenu ya comedy ili kumchekesha mtu lazima at least uwe na mvuto. Subiri 1 minute.
Wasafi, Wasafi FM.
Wanangu wa Iringa kamwene awote Iringa, taa ya kijani ya burudani ishawaka. Ndio si mlisema hatuji, si mlisema hatufiki? Sasa wamba wamba
Ah, basi basi inatosha. Kivumbi leo.
na spika zitakita mpaka kupasuka. Hakusema mimi hilo listeji sasa lenye sentimita za mraba. Kila kikosi cha maangamizi ya burudani kitatimua vumbi na burudani ya hatari kabisa. Washa taa, zima taa, lakini burudani haitakataa. Yani ta, ta, ta. Hilo ni Wasafi Festival liko Iringa sasa.
Kula chuma hicho.
Haya sasa, tumekula kiapo. Nyie Iringa nyinyi hamjui, ni Jumamosi hii ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 2023 katika viwanja vya Samora Stadium kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu na 8,000 ukilipia kwa Airtel Money. Iringa msilale, lale lale na Iringa tulali, bado burudani
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023. Kivumbi leo.
imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.
Ay, ay, ay. Tuko na Clam DJ Lisa, hebu shusha ile biti la Lavidavi hapo. Clam. Kwa nini ulijiita Clam?
Ni rafiki yangu alikuwa anaitwa Ikram. Kwa hiyo nilitokea kulipenda jina lake.
Okay.
Mimi nilikuwa najiita Alasta, kipindi hicho naimba imba unajua.
Ulikuwa unaimba nyimbo za Bongo Flava?
Hizi za Bongo Flava.
Ukaona utoboi.
Nikaona stoboi ugumu. Kwa hiyo nikaamua tu kuingia kwenye nani, ingawaje najua sana kuimba.
Kuigiza.
Yeah.
Alright, one thing nataka nikuulize, umesema hujai kwenda kwa mganga na watu wengi wa comedy wanahusishwa ili uende uwe na nyota lazima uende kwa mganga kidogo upigwe zile nini ndele sijui ndele chale he ili ushine.
Chale.
Na wewe hujawahi kujiinvolve kabisa na mambo hayo? Hujawahi?
Sijawahi.
Okay.
Yeah, mimi nakutana na changamoto hizo nyingi sana. Watu wengi wanaamini napata viewers, nimekuwa tajiri, wengine wanaenda mbali mpaka kuniita Freemason. Na nakutana nazo sana, zile hata ushakutana nazo.
Yeah, nimekutana na hiyo story kwamba mama yako aliambiwa kwamba umeingia kwenye Freemason.
Kwa ni yeah. Watu wanaona mtoto mdogo huyu mbona anafanikiwa hivi, huyu atakuwa Freemason huyu si nani. Lakini mimi nachoamini maisha Mwenyezi Mungu anampangia mtu. Yaani anampangia huyu atafanikiwa akiwa na umri mdogo, huyu atafanikiwa akifika miaka 50. Kwa ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe amebless. Yeah.
It's a blessing.
Yeah.
So when did you really started like being on top of the world wanasema?
What you talking? Sijakusikia, umeongea sauti ipo chini sana.
I'm just saying, when did you start being on top of the world? When exactly did you start being on top of the world?
Ndipo nazingua.
Lini yani uliona kabisa kama hapa ndo napanda dunia hii juu?
Okay, okay. Nilijiona kabisa napanda dunia juu. Sawa. Unajua nilijiona napanda kipindi ambacho nilipofanya kazi zilipoanza kubutuka kwenye YouTube. Instagram zimeanza kwenda clip muda. Lakini mafanikio ni laki, 200,000, 300,000 ni madogo, ambao huwezi kufanya vitu vya msingi. Kwa wakati huo nafanya zikabutuka.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ile hela kubwa zaidi ulioipata ile mwanzo mwanzo ilikuwa shilingi ngapi?
Nilipata kwenye mitandao ya YouTube au kwenye nini, kwenye Ambassador kwenye YouTube.
Mitandao ya YouTube.
Nilipata laki ya kwanza kabisa kuitoa, sio? Ya kwanza nilitoa 300,000.
Ya mwisho kuitoa Septemba ulitoa shilingi ngapi?
Ya mwisho kuitoa ni pesa nyingi sana. Natoa pesa nyingi sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hiyo kuinvest kwenye ardhi mamako anakusaidia.
Ananisaidia na kama nilivyokuambia nahitaji ni Jumatatu nitazindua kampuni yangu ya betting, na ukiachana hivyo nina kampuni, taasisi nyingine nataka ni nanilia ya misaada hivyo.
Okay. Nice. That's really good. You and Duvani, who is the best? Wewe kwako mwenyewe unaona kabisa kati yako wewe na Duvani, who is the best? Watu wanakompea sana. Alafu tutazungumzia pia kwa nini watu wamekuchallenge wewe kuwa namba moja wakiamini Joti alistahili kuwa namba moja.
Kwanza kitu ambacho wanatakiwa wakijue watu, mimi sio mchekeshaji.
Okay.
Mimi ni muigiza vichekesho. Yaani mimi navaa character.
Okay.
Kwa mfano story ndio inakuwa inachekesha, mimi naigizia. Na ndio maana kuna baadhi ya movie zangu naigiza serious na napita fresh.
Okay.
Kwa mimi sio comedian tu, mimi ni mwigizaji. Ukiwa mwigizaji unaweza kuigiza serious na comedy. Ila ukiwa comedy kuigiza serious ni kipengele.
Okay.
Yeah. Na ndio maana ukija kuangalia hata huo mwezi ambao nimenanili, hamna, sijatoa hata comedy moja kwenye YouTube yangu. Movie nilizozitoa ni zote za serious.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mwigizaji.
Nice. That's really nice.
Yeah.
Kwa hiyo na Duvani tofauti ni kwamba wewe ni mwigizaji, ni mchekeshaji.
Yani huwezi tukabato mimi na Duvani kwa sababu ana uwanda wake, yani ana sehemu yake. Yeah, na mimi nina sehemu yangu na nina namna yangu ya kufanya.
Na yeye ana namna yake ya kufanya.
Na yeye ana namna yake. Kwa hiyo tuna mashabiki wa tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Kwa nini watu walitamani Joti awe namba moja badala yako? Ni mazoea, watu wamezoea kwamba fulani anastahili kuwa namba moja, anapotokea mwingine kuwa namba moja inakuwa ni tatizo au ni vipi?
Ukizungumzia kwanza, tukianza hata kwa Duvani, kwangu mimi ni brother. Walishana nielewa, washaendaga kitambo na hicho. Ukizungumzia Joti ni brother.
A legend.
Huenda kwenye namba pale akawa sio namba moja, lakini Joti still ni bado ni namba moja tu ukizungumzia comedy.
Kwa ni icon. I think people needs to differentiate.
Kwa sababu
Yeye ni icon and he is a legend, right?
yeah.
Onesmo? Lakini with the new generation, wewe hii ni generation yako tuseme.
Yeah, tunaweza sema hivyo, lakini Joti, yani sisi tunakuwa tunamtazama Joti.
Ni inspiration.
Yani huwezi this time eti mimi nikabato na Joti, nitakuwa ni mpuuzi
Sasa nitakuuliza swali hapo. Kwako Joti ni inspiration.
sana.
Amekumotivate kufanya unachofanya. He's a legend and he's an icon. But this is your time.
Yeah.
Next time jibu hivyo.
Yeah.
Umeelewa eh?
Kweli.
Ili watu pia waelewe.
Yeah.
Tunawaheshimu na tunawaangalia vizuri wale watu ambao walifanya vizuri na tunawapenda. Personally, I'm a fan of Joti, number one fan of Joti. Lakini it doesn't mean wewe ufanye vizuri na umekuwa namba moja. Umefanya vizuri, umekuwa namba moja.
Yeah.
So kwa hali nyingine tungetamani kuona wewe na Joti mna collab na kuleta kitu.
Sasa.
That's what nchi zilizoendelea wanafanya.
Yeah.
There's no beef there.
Yeah.
It's more teamwork, tutashirikiana kufanya kitu bora zaidi kwa sababu ni generation mbili tofauti kabisa, hata umri wote tumekuwa inspired.
Ni kweli. Ananizaa.
Anakuzaa.
Serious?
Yeah, serious, anakuzaa.
Inawezekana, lakini kwa kipindi ambacho namwangalia afu yeye alikuwa na yeye anaweza akanizaa.
Massive respect kwake, heshima kubwa kabisa ende kwake.
Yeah. Kabisa.
Yeah, so turudi kwenye swali la watu wanahisi wewe unanunua views kwenye YouTube, lakini pale nimeona ni Vevo, right?
Yeah.
Ngumu sana for what I know kununua numbers kwenye Vevo. Is it Vevo or Vivo?
Vevo.
Vevo. In English we have V, no V.
Okay.
So it's Vevo, but when you eh? Wanatamka Vevo.
Vevo.
Tumsikilize Siri. Siri ana maji. Siri ana he. Siri, can you spell Vevo?
Level L E V E L.
Hiyo level imekujeje? Hiyo Vevo hiyo. Aya. Hi Siri, can you spell Vivo?
Vivo. V E V O.
Inatamkwa Vivo hii hapa umeiona.
Okay, Vivo.
Lakini sasa depends with how you pronounce it.
Okay.
Pronunciation. Embu sema tena.
Pronunciation.
Itamke, pronounce it.
Vivo.
Umeona inaweza ikaenda V na kuna kipindi kama inakuja kwenye V.
Yeah, inachanganya.
Yeah, inachanganya. So it's Vivo.
Yeah.
Yeah. All right. So Justin Bieber umejuana naye huko. Na ununuia unanunua au views?
Mimi sinunui viewers cha kwanza. Na hata kama ningekuwa nanunua viewers bado ingekuwa ni poa tu. Kwa sababu kununua viewers ni pesa nyingi sana.
Okay.
Yaani zaidi hata pesa unaolipa kwenye YouTube. Ina maana kama mtu ana uwezo wa kununua viewers, wewe ni tajiri wewe.
Okay.
Yaani kununua viewers sio mchongo mdogo, sababu hamna sio viewers unajua. Kwa hiyo yani kitu ambacho yani sio kweli, ambacho kwanza hakiwezekani. Kama ningekuwa nanunua viewers, hizo kazi zingeenda vipi mpaka huko vijijini?
Kweli.
Watu wangewezaje, zingewafikiaje kama viewers ni miroboti tu ya uongo? Kwa ni watu tu wanaona kama zinaenda sana hivyo.
Wanaona poa.
Wanachukulia kawaida.
Na are you making money on TikTok?
Sipendelei sana, nilifanyaga mara mbili nikaacha, naona bado si pesa ya kunikidhi mimi, sio kubwa.
Lakini wanatoa hela. Okay. So who is the number one threat kwenye generation yako kwako?
Ongea Kiswahili, Kiingereza kinanichanganya.
Who is the number one threat in Swahili? In Swahili the number one threat, like I don't know. Nani anaweza akakufanya kidogo twist? Unayemhofia kwenye generation yako?
Mimi sifanyi kwa kushindana na mtu na wala simu.
Usishindane, lakini nani ambaye unaona huyu huyu yupi?
Yeah. Sina nayemhofia kiukweli. Kwa sababu ninachokifanya mimi sioni kama kuna mtu anakifanya. Yeah, mimi nafanya tofauti sana na watu wanachokifanya.
Na wao
Yeah.
ile wewe ndio umeanzisha ile
Ipi? Ala ala nyingi. Yeah. Kwa hiyo wao wanachukua kutoka kwangu wanafanya.
Wanapita kwenye mtandao wa Instagram una watu milioni 1 ambao wanakufollow, na Watanzania wengi wanatumia sana Instagram na wengi pia wanatumia YouTube, lakini ndio hiyo imeibuka tena TikTok tena balaa.
Yeah.
Na akaunti yako inasoma kama Ridhiwani Juma Dia.
Yeah.
Una undugu na Ridhiwani Kikwete?
Hapana, mimi jina langu naitwa Ridhiwani, sina udugu na Ridhiwani.
Ungetamani awe ndugu yako?
Ni ndugu yangu kwa sababu wote ni Watanzania wamoja, watu wa mkoa wa Pwani, kwa ni ndugu yangu pia.
Mavazi yako naona hapa si mchezo. Takuuliza swali ambalo lilianziaga la vidavi, wengine wakaadapt wote, swali la mavazi na bei zake, au sio Director Nesmo? Kumbuka si ndio tulianza. Koti lako hilo, kila kitu ni juu mpaka chini, umevaa kiasi gani?
Yani kila kitu olo. Yani hizi pesa nilizotumia kwenye hizi nguo ni kama milioni 9 nadhani.
Milioni 9.
Yeah.
Sasa wewe si mtu wa bilioni 2.
Yeah.
Milioni 9 kitu gani?
Hela ndogo sana. Yeah.
Kwa umetumia milioni 9 kuvaa hapa kufika hapa.
Nimetumia shilingi milioni 9 na watu muda mwingine wanaweza kujiuliza mbona vitu ni vya kawaida? Si hivyo, yani ukitazama unaweza kuona ni kawaida, lakini si kawaida. Yani ukiangalia nakshi zake zilivyo ni za tofauti, unaona?
That's pure leather.
Yeah, na si ya bongo, yani haitokei bongo.
Okay.
Mimi sivai kitu kinachotokea bongo mara nyingi.
Hauvai vitu vinavyotokea Tanzania.
Yeah.
Una order.
Yeah.
Na una order wapi, brands za wapi na wapi?
Nchi tofauti tofauti tu ambazo zenye vitu original.
Okay.
Yeah.
Kwa you don't wear fake.
Yeah.
You're original.
Yeah.
Tari. Ex wako hajambo?
Sijui hata mara mwisho kuwasiliana naye lini.
You guys don't talk.
Basi sidhani kama naweza hata kuwasiliana naye, kwa sababu mimi nikiachanaga na mtu nikiwa nimempenda na mtukanaga mitusi hiyo.
Kwa hiyo ukimalizana naye umemalizana naye.
Sasa mara nyingi si mara nyingi maex zangu hapo nyuma walikuwa wao ndo wananiacha.
Alikuwa anakuonea.
Sasa wananiacha. Sasa wakiniacha alafu unaniacha mimi wakati nakupenda, nitakutukana wewe.
Mpaka ujute.
Ah, mpaka ujute.
Bilioni 2 watu wanasema si mchezo.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakikusifia na kusema unaweza sana na unafanya vizuri sana, lakini pia imeshtua watu wengi kuona hii namba.
Yeah. Yeah.
Hii namba kidogo imechanganya watu.
Hiyo bilioni 2.
Hii bilioni 2, lakini pia namba yako ya views milioni 43 ni kubwa sana. Uta inspire pia wengine wafanye zaidi.
Ni kweli.
Ndaro amekuwa inspired, anasema mwezi uliopita alikuwa namba 9, amefurahi amekuwa namba 5.
Yeah.
So ni kitu cha kufurahia kweli kweli.
Yeah.
Wengi wamekupongeza, wengi wanaona unastahili kwa sababu ya kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo ile production nzima ni yako.
Yeah, ni yangu.
Umenunua vifaa kila kitu.
Vifaa, kila kitu, kila kitu na kinachoonekana.
Okay. Kwa hiyo kampuni ni yako.
Yeah.
Nice. Basi mapenzi kwako yana umuhimu gani hasa? Kidogo tuzungumzie la vida vyenyewe sasa mahusiano. Mapenzi kwako yana uhusiano umuhimu gani na yanakuathiri vipi na kazi yako?
Mimi kwangu sidhani kama inaniathiri. Sana sana na wanandoa. Yaani fanya niwe comfortable. Kwa sababu kuna namna naweza nikashindwa kutunga story, lakini nikiwa na mwenzi wangu tukibadilishana mawazo, akili na nikaa sawa na najikuta natunga vizuri.
Alright.
Kwa hiyo mimi kwangu yana faida kubwa sana.
Kuna big advantage, eh? Nice.
Hao wanaopata hasara kwenye mapenzi pole yao.
Wewe hujawahi kupata hasara kwenye mapenzi?
Nilishapata, lakini kwa sasa hivi sipati kiukweli.
Ushajizoelea.
Sasa hivi najionea tu burudani, ex namuona andazi.
Na ulishai kuachwa na mpenzi
Sana, yani nimeshaachwa sana.
na uliumia?
Niliumia, lakini sasa hivi sasa kinachotokea wale mamanzi wote ambao waliniachaga ndio wameongoza huko ma DM. Una roho mbaya, ujibu DM zangu, Mungu atakulipa.
Na wakati wao ndo walikuwa wanajikuta. Sasa umeona kuwa superstar inavyokuwa, watu wanavyokuwa wanakuwa fake, eh?
Lakini sasa ni kweli superstar ni mgumu pia, kwa sababu kuwa star alafu ukikuanguka unajua ni mtihani. So kitu kikubwa ni kujitahidi sana kuweza kumaintain. Ili kesho sasa ex asikwambia tulikuwa tunamDM yule ajibu yule mpuzi. Yeah.
Ndio, kazi ipo. Watu wananiambia nikuulize maswali
Na wana maswali mengi sana.
mengi, lakini hayo bilioni 2 ngapi na tayari umetolea ufafanuzi.
Yeah.
Daudi from Mbagala Magengeni kule anakusalimia. Rachel Mbalamwezi wa Chanji Mwaisena anakusalimia.
Yeah.
Mo Singo anakusalimia. Nicholas anakusalimia. Hemed kutoka Mbeya anakusalimia. Ya na nani mwingine, watu wengi wengi wanasifu sasa, wamefurahi pia, sauti yako imekaa sasa, imesikika.
Yeah.
Natoa nafasi ya maswali matano kwa ajili ya Clam. Onesmo pia ni wakati wao kupiga zile shoti zako, si ndio? Ehe. Haya, maswali matano kwa Clam, 0754 47 98 98. Naomba uchukue nafasi uulize swali kwa Clam. Anasema kwa umri wake wa miaka 21 anatamani kuwa na mke.
Kwa sasa bado sana. Ingawaje mimi nilishawahi kutaka kuoa kipindi fulani, unajua. Kuolewa kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kwetu ni watu wenye dini sana. Kwa hiyo nilishataka kuolewea mke na wazazi, lakini siku ile ya ndoa nilikimbia.
Okay. Really?
Yeah.
Ukaenda wapi?
Nilikimbia nikaja Dar kwa shangazi yangu. Yeah.
Shangazi akasemaje?
Yeah.
Ukamwelezea?
Shangazi nilivyomuelezea akasema mtoto ni bure sana, huyo hamna kitu. Watu walijaa, watu wazima walilaani.
Asa nao kwa nini walikuozesha by force?
Ni utaratibu, akasema mtoto huyo atakuwa na date tu na wanawake ovyo ovyo, kwa hiyo ili tumpatie stara yake inabidi tumtafutie mke. Kwa hiyo akanitafutia mke.
Big Boss itaendelea lini? Unasema wana bado wanaitaka.
Ah, hilo swali nilijua tu. Big Boss bwana, tuna mpango wa kwenda kuishoot South. Kwa hiyo kuna wadhamini tunaendelea kuweka nao mambo sawa. Nadhani after hii Snake Boy tutaleta Superstar Vevo, then inakuja ni Big Boss tena au nyingine season 2.
Una wafuasi wangapi YouTube? Hivi ku subscribers wangapi YouTube?
Sijui 790,000, 790,000 na ngapi sijui. Kwa sababu wanaongezeka kwa kila dakika sana.
Na sasa hivi nahisi wataongezeka zaidi.
Yeah.
Okay. Umemwona Director Onesmo?
Yeah.
Umefurahi kumuona? Hujafurahi?
Nimefurahi sana kumuona. Hana kitambi.
Kapambana. Sijui kafanyeje. Hivi umefanyeje ghafla ghafla Onesmo? Eh? Au ule usiku? Hapa kati kidogo ndo ilimpenda. Basi la sasa hivi karudi kwa kawaida kama mwanzo.
Ah. Sawa sawa.
Clam, naomba nichukue nafasi hii kusoma maswali matano kwa ajili ya watu wako.
Yeah.
Yes, alafu after there ni kuruhusu uende. Unaishi wapi?
Mimi naishi Tabata.
Tabata TBT.
Yeah.
Watu wa Tabata mambo vipi? Alright, sawa. Anasema Diva, naomba muulize Clam. Maana nimeona baadhi ya kazi ameshirikiana na timu Mapocho Pocho. Nataka kujua kama kuna kazi nyingine watafanya, maana yeye na Mr. Njau walitisha sana, alafu Mapocho Pocho wamekuja kwa kasi sana East Africa chini ya uongozi wa Profesa Uyoga Maganga Mjomba from Tabora, Tanzania.
Tulifanya like families, lakini inapotuhitaji tena tufanye, tunafanya. Ilikuwa ni kama collab, kwa hiyo muda wowote kama watanihitaji tunafanya, ni family.
Okay.
Yeah.
Jamani. Hatari. Haya. Swali matano eh. It means ngoja nipokee simu mtu wa lakini kupokea simu hapa kasheshe, huwezi kujua mtu ataongea nini on air.
Kashesha. Yeah.
Asema Diva muulize Clam anatumia gari gani?
Nilikuwa natumia Harrier, lakini Harrier yangu imepata shida. Nadhani watu wengi wameiona namna ambavyo nilivyopata nayo ajali na kuharibika, lakini naifanyia marekebisho.
Okay.
Kwa sasa hivi natumia tu gari nyingine ambayo sio rasmi. Mimi napenda sana Harrier.
All right.
Yeah.
Na ulinunua kiasi gani hiyo Harrier yako?
Nilinunua milioni 38.
Milioni 38.
Yeah.
Ungepanda kidogo, kwa hiyo na maana ungenunua ile Vogue Range, Vogue, Evoque, sijui Vogue ile milioni mpaka 50 sasa hivi.
Yeah. Hiyo
Hata milioni 38 nasikia unaweza ukaipata.
nimemnunulia mamangu hiyo.
Ah, mamako na hiyo Range Evoque.
Yeah. Yeah.
Nice.
Yeah.
Rafael Mwalemezi wa Sumbawanga pande za Chanji Mwaiseni anasema anakukubali sana, ni shabiki mkubwa na anakufuatilia sana kupitia YouTube.
Yeah.
Anasema Diva muulize Clam kwa nini siri zake anakuwa anatoa mfululizo kama ya zingine kutamatika. Yaani kwamba hiyo Snake Boy na nyingine wanasema huyu yuko Chamazi, anasema unatoa mfululizo sana.
Yani anachokimaanisha kwamba nazitoa mfululizo kwamba nyingine hazijaisha. Best Friend imeisha, lakini watu tu nadhani wameshindwa kuelewa kwamba ile ni serious comedy. Kwa hiyo ilikuwa na comedy ndani yake na ile ilikuwa ni ndoto, mtu alikuwa na ndoto. Kwa watu wamemind tu kugundua kwamba alichokuwa anakiangalia ni ndoto. Lakini ndio story ilikuwa inasema hivyo. Kwa hiyo ni series nyingine Snake Boy, waiwekee jicho kuitazama.
Mgahawa wako uko nchi gani? Mtu anauliza.
Mgahawa wangu uko Marekani.
Uko Marekani?
Yeah.
Kweli uko serious? Unaitweje?
Niko serious.
Unaitweje so that we can Google it?
Baadhi ya vitu vyangu vingi sipendi kuviweka public kwa sababu nikitaja this time hapa unaitwaje, watu wataanza kufuatilia na nini, hizo vitu sio vitu vyangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mawazo Idi kutoka Tanga kule anasema ni shabiki yake mkubwa, anadhani kama anaenjoy zaidi leo kwa sababu alikuwa anatamani sana uje kwenye Lavi Lavi.
Yeah.
Finally you made it, wanasema.
Yeah.
Anasema ana shida na 500,000, anahitaji mtaji tu umsaidie.
Yeah, nimeweka namba pale kwenye YouTube kule na hata kwenye Instagram pia. Baadhi ya watu huwa wanatumiwa pesa humo.
Kweli? Anasema Diva, muulize huyo kijana ashai kuongwa na sugar mami.
Yeah, hapana kiukweli. So vitu vyangu hizo.
Kwa sababu una hela zako hakusumbui. Sio shida zako.
Yeah.
Anaitwa God Love yuko Marangu, anakusalimia, anasema nakukubali sana.
Yeah, namkubali zaidi.
Anasema I really appreciate his work. Yani anakubali kazi zako.
Yeah.
Yohana Jackson Logiru kutoka Chuga anasema may God bless your talent.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Anasema hi Diva, nimefurahi umemleta Clam in the building. Muulize ni shabiki wa timu gani? Suma kutoka Tabora, na ndio swali letu la mwisho.
Yeah, mimi mpira nafuatilia lakini so hivyo sana, lakini sana sana mi niko Yanga bwana.
So sana. The Young Africans.
Yeah, ingawa wakizingua kidogo na mia Simba.
Yaani hutaki kabisa shida wasikusumbue, sio shida zako.
Yaani nikiona tu ananizingua nafunga funga magoli na ama na mia Simba, nikiona Simba anasumbua narudi tena Yanga.
Clam, it's been an honor to have you here for real.
Yeah, I gotta have this.
Nikutakie kila la heri unaporudi nyumbani. Kuna watu labda wanataka kuwashukuru.
Nishukuru wazazi wangu kwa dua zao, nishukuru ndugu, jamaa, marafiki pia na mashabiki wote ambao wanakubali kazi na kuzifuatilia kazi kiasi cha kwamba cha kujihisi na nafanya. Kuna watu wanaonitazama kwa sababu hamna kitu kizuri kama kufanya na ukatazama kuliko kufanya utazama.
Kabisa.
Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwao na wasiache kunifuatilia kwa sababu nahangaika na nashurubika ili mradi tu niweze kutimiza malengo na ndoto. Yeah.
Basi sawa.
Blessing.
Bless up, right?
Yeah.
DJ Lisa. Muda wako jiachie, tunakuacha studio mwenyewe. Si ndio? Hamna, tuko hapo nje tunapiga mastori.